Wakenya mumeona kabisa, Wakenya muko na macho, mumeona kabisa, Wakenya mumeona kabisa. Wakenya, mimi nawaambia Kenya nzima na wa ulimwengu, mumeona kabisa, muko na macho. Yale maneno ilitendeka pale Homa Bay kwa hao watu wa Linda Mwananchi, sio inaitwa Linda Ground, Linda Mwananchi. Mliona maneno, mliona kabisa wanatembea barabara ya mchanga na rami iko rami imewekwa mawe, imejaa miti. Yaani nyinyi watu wa Linda Mwananchi hamwezi piga hesabu muone Wakenya wataki nyinyi bwana. Mchumbe kwa mpaka sisi Babu Owino sasa hujaona chochote. James Orengo hujaona chochote. Eh? Sifuna haujaona chochote bwana. Mambo ya Homa Bay hamujaona kabisa. Kama sisi wa Kenya tumeona na nyinyi hamujaona, na mlikuwa ilibidi mpaka watu wawili waandishi wa habari wawili waumie, amuoni, amutakikani kabisa. Kwanza wewe mjumbe wa Embakasi East ulitangaza jana ati wewe utafanya kazi na huyu mtu wa Mount Kenya, huyu mtu wa ukabila. Imagine wewe unatangaza ati unasema ati mimi nafanya kazi na Riggy G. Mpaka Wakenya wameangalia, mpaka sisi tumeangalia, tumeona kweli kabisa hakuna mahali popote mtaenda nyinyi. Yaani mawe inasingira Homa Bay County, mawe inasingira Homa Bay County, amuruhusiwi kuingia, mnaongea kwa vichaka ndani. Hiyo sasa ndio siasa kwa vichaka. Kwani wananchi wanaishi kwa vichaka ama wananchi wanaishi kwa nini, kwa manyumba? Mjumbe kwa Embakasi East, mimi nakuuliza wananchi wanakaa wapi kwa manyumba? Na nyinyi mnapitishwa kwa vichaka. Hakuna barabara, barabara zote zilifungwa. Kwa hivyo ile kitu mimi nilikuwa nataka kusema, wananchi wale wa Homa Bay, wananchi wale wa Homa Bay County mkiongozwa na madamu wetu Gladys Wanga, deputy party wa chama cha ODM, mimi nawashukuru sana, mlionyesha hawa jamaa kifumbi na tuwataka namna hiyo. Hawa jamaa kama ingewezekana wangenyoroshwa, lakini ile njia walitembeshwa na vijana wa pande ile, mimi nilifurahi na Wakenya tulifurahi. Sasa tunataka kuambia watu wa Homa Bay County, simameni imara vile mlisimama jana, mkafukuza watu waende kabisa, siasa yao waende kufanyia mahali watafanyia. Kwa hivyo tumeangalia, tumeona hawana manufaa wowote. James Orengo, na wewe umekuwa mzee, shida yako ni gani? Hata ungewachia Sifuna, hata ungewachia Babu Owino bwana. Mimi nawaambia vijana wa Homa Bay County, fanyeni kazi, msilale hawa chama wakionekana siku ingine wanyoroshwe kabisa.